Mimi kwa majina naitwa David Maganga, ni mtendaji mkuu wa taasisi inayofanya kazi pamoja na serikali katika kutokomeza janga la ukimwi, lakini kuhakikisha kwamba pia tunatokomeza ugonjwa wa COVID uviko 19, lakini pia tunajishughulisha na research katika mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini tunafanya kazi pia kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika maeneo mbalimbali niliyoyataja hapo awali. Na mikoa ambayo tunafanya nayo kazi ni mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi na mkoa wa Ruvuma kwa upande wa tohara ya wanaume, kwa tohara ya hiari kwa wanaume. Sasa ukiangalia kauli mbiu ya mbio za Mwenge kwa mwaka huu ambayo inasema kwamba wakati tunakimbiza mwenge pia tukimbize na ugonjwa wa uviko 19. Kimsingi katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 tumefanya kwa karibu sana na serikali katika mikoa ambayo tunatekeleza miradi ya mradi wa kuzuia na kuondoa maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, kwa maana ya kwamba mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Na tumefanya kazi na serikali katika kuhakikisha kwamba jamii kwanza inapata uelewa wa maana ya nzima, muktadha mzima wa chanjo na namna gani inaweza ikazuia maambukizi makali ya uviko 19. Kwa hiyo moja kati ya afua nyingi ambazo tunazitekeleza na serikali zinalenga katika kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa mkubwa wa uviko 19 na inahamasika katika kuchanja. Lakini kitu kingine tunafanya kazi pia na vituo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma ambayo ya matibabu ya uviko 19. Kwa pamoja na kwamba tunafanya kazi katika kuhamasisha jamii, lakini pia tunafanya kazi katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mazingira ambayo iwapo mtu atapata maambukizi ya uviko 19 anapata zile huduma ambazo zinatakikana katika kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha yake. Kwa hiyo hizi zinahusisha huduma za kichunguzi, hizi zinahusisha huduma za zile tunasema za dharura. Kwa hiyo kuna mashine mbalimbali ambazo kwa kutumia fedha ambazo tunazipata kutoka kwa mfuko wa Rais wa Marekani wa kupambana na HIV AIDS, zimeelekezwa maalum katika kuhakikisha kwamba tunajenga maabara zenye uwezo wa kuweza kupima. Na kwa sasa maabara yetu ya mkoa ya hospitali ya kanda ya Mbeya imeimarika sana kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuweza kusaidia mikoa yote ambayo itakuwepo jirani katika uchunguzi wa uviko 19. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya miundombinu ambayo shirika limekuwa likijikita katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu, lakini tunahakikisha kwamba jamii inahamasika kwa kushirikiana na serikali za mikoa, jamii inahamasika katika kuhakikisha kwamba inachanja. Kwa hiyo kauli mbiu hii ya uzinduzi pamoja na mbio za mwenge, ambao nasema wakati tunakimbiza mwenge na unajua mwenge utafika katika mikoa ya ambayo tunafanya kazi na serikali, tunahakikisha kwamba tuende nayo kwa kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaenda nayo, na sisi kama wadau wa maendeleo tutahakikisha kwamba tunaendelea kuunga mkono juhudi ambazo serikali inazifanya. Na ila mwisho niseme tu kwamba niendelee tu kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kwa sababu ameendelea kujenga mazingira wezeshi kwa kweli ambayo anatufanya sisi kama wadau wa maendeleo tufanye kazi na serikali kwa mashirikiano makubwa, lakini kikubwa zaidi tuweze kuokoa afya za Watanzania wenzetu.
Sisi kimsingi ni wadau ambao tunaisapoti serikali katika mapambano dhidi ya COVID. Kwa ujumla tunasapoti zaidi ya vituo 47 vya jeshi nchi nzima katika maana ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar.
Lakini kwa upande wa Tanzania bara pia kwenye huduma za kijamii tunasapoti jumla ya mikoa minne ambayo ni Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi, na hii mikoa minne ina jumla ya councils, halmashauri 21. Kwa hiyo tumepeleka nguvu yetu kubwa kule kuhakikisha kwamba huduma hii ya chanjo inawafikia wananchi na hususan tumewalenga WAVIU katika maana ya watu wanaoishi na maambukizi ya UKIMWI. Lakini pia tunahakikisha kwamba Watanzania katika mikoa hii minne pamoja na katika vituo hivyo vya jeshi nchi nzima wanapata huduma ya vipimo kwa wakati na kwa uhakiki, na mfumo wetu wa vipimo umeunganishwa na mfumo wa maabara ya taifa. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi kwa kusapoti eneo la tafiti, kuangalia mwenendo mzima wa utokeaji wa maradhi ya COVID 19 katika maana ya uviko 19. Kwa hiyo kwa sababu mwaka huu kauli ni hii, tukaona na sisi tujiunge na wenzetu kama wadau kuhakikisha kwamba tukio hili linafanikiwa, lakini pia tunauongezea nguvu mkoa wa Njombe, tunafikisha ujumbe kwa taifa kwamba njia pekee na ujanja pekee kwa Watanzania kwa sasa ni kuchanja. Shirika letu la HJFMRI kimsingi lina sapoti hii mikoa minne katika shughuli zake za kawaida za kupambana na maambukizi ya HIV katika maana ya VVU. Kwa hiyo ilipokuja habari ya hili janga la COVID, tukaona basi katika mikoa yetu hiyo hiyo, pamoja na kujitahidi kuongeza nguvu kwenye eneo la maambukizi ya VVU, lakini pia ni wale wale wateja wetu wenye VVU ndio ambao pia wanakumbwa na janga la uviko 19. Kwa hiyo huduma ya uviko 19 ni nyongeza kwenye huduma zetu za msingi za kila siku kwa watu wanaoishi.